Hali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa IMELDA MTEMA, nyuma ya kamera niko naye Deo Nyalusi, na hapa tuko eneo la Magomeni Mapipa na tumekuja kuonana na kijana ambaye kiukweli anafanya kazi kubwa, lakini pia ameamua kutengeneza kitu cha tofauti ambacho kimeleta tija kubwa sana katika jamii ambayo inamzunguka. Hapa niko naye kijana anaitwa Logy Medics. Huyu ni mtaalam wa kutengeneza nguo mbalimbali za mahospitali, lakini japo anatengeneza nguo nyingine, lakini za mahospitali ndio ambazo kiukweli zimemuinua na zimeweza kumtambulisha sehemu mbalimbali. Tutaenda kuzungumza naye na tujue wazo hili alilipata wapi, na kama kijana alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana, lakini kwa nini aliamua kubezi kutengeneza hasa sare za mahospitali. Habari,
Salama.
vipi hali?
Safi.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani, majina yako yote?
Kwa majina naitwa Logic Musa Mlengela.
Logic, kwa kweli tumeona unafanya kazi ya tofauti, kwa sababu ni kazi umeamua kufikiria jambo ambalo wengi wasingeweza kulifikiria. Umeamua kujikita kutengeneza hasa sare za mahospitali. Ili wazo ilikuwaje kuwaje mpaka ukaweza kulifikiria wazo zuri kama hili?
Ni fursa, naweza kusema ni opportunity ambayo nilibuni kulingana na mazingira niliyokuwepo. Mimi ni medical personnel. Kwa hiyo wakati ninasoma, kwa hiyo nilichukulia kama fursa. Ndio.
Kwa hiyo katika hili wewe ulisha kabisa kufanya kazi ya mambo ya uuguzi na vitu vingine vya mahospitali na ukaweza kubaini kwamba kuna tatizo fulani katika mambo ya sare.
Wakati nikiwa chuo, nilichukulia kama ni changamoto ya baadhi ya wafanyakazi na hata wanafunzi pia wanaosoma mambo ya udaktari, mambo ya uuguzi nini, huwa wanakuwa wanatafuta sana hizi nguo za hospitali, medical scrubs, makoti, mashuka nini. Kwa hiyo mimi nichukulia kama fursa kulingana na mazingira niliyokuwepo.
Na tangu umeanza kufanya hii biashara au kubuni hii biashara ina muda gani kwa sasa hivi?
Almost nikasema ni about 8 years. Sababu nakumbuka nilianza kabisa kama informal sector. Nadhani nikiongea informal unaelewa. Nikiwa mwanafunzi nakuwa nachukua kwa mafundi huko mtaani na nauzia wanafunzi wenzangu, nauzia wafanyakazi wa hospitali. Lakini baadaye ikabidi nifanye kitu ambacho ni formal. Nikaregister, baadaye nikafungua kiwanda. Kama unavyoona hivi, ikabidi nianze kuproduce mimi mwenyewe.
Na ni hasa hospitali gani ambazo unawashonea sare? Ni hospitali mbalimbali au na hospitali specific kwamba hizi nazishonea sare?
Zipo hospitali specific ambazo nazishonea, lakini pia mpaka sasa tuna hospitali nyingi kweli ambazo tumewahi kuzifanyia na baadhi bado tunazifanyia mpaka sasa. Kama unavyoona hata hizi hapa. Hii ni hospitali mojawapo, ni Kenya nadhani Kenya. Na hii ni hospitali ambayo tuna muda nayo mrefu tunaifanyia mpaka sasa tunaifanyia. Pia kuna hospitali nyingine pia nyingi tu za mikoani, pia kuna hospitali ya mkoa wa Babati, Dodoma. Ni hospitali nyingi hasa za private pia hazina idadi, polyclinics pia hazina idadi. Lakini mbali na hapo pia tumepanua wigo pia mpaka kwenye non medical uniforms, ambao tunajikita hasa kwenye hizi nguo za walinzi. Kuna makampuni baadhi tunayatengenezea pia, sio tu nguo za walinzi, na hata pia mahoteli pia tunatengeneza. Pia hata watu binafsi, mtu anataka nguo yake binafsi, vikundi nashona pia. Mbali na hapo pia tunawekea logo taasisi husika, tunaishonea, tunatuma logo yao, tunadalizi. Kwa tuna customize yani kwa ujumla.
Na sasa kama labda sio ambaye wewe husika hospitali imekufuata kutaka sare, labda imemfuata mtu mwingine, anaweza kuja hapa na ukamtengenezea sare?
Ndio.
Ndio wapo, kuna baadhi wapo unakuta ni wafanyabiashara nao pia wamechukua tenda sehemu nyingine wanakuja wanafanyia hapa. Wapo watu wa design hiyo na tunawafanyia. Ndio.
Na kwenye kiwanda chako umeajiri watu wangapi?
Wapo mafundi ambao ni wapo muda wote, wapo mafundi 8. Lakini wapo zaidi ya hapo, kuna wale wa part time kama kazi imekuwa kubwa. Kwa kuna baadhi ya mafundi ambao hatukunao muda wote, lakini kama tunapochukua kazi kubwa wanakuja. Kwa tunafanya kuwa wanaingia kwa shift, wengine wanaingia mchana, wengine wanakuwa wanaingia night.
Sasa lodge, na kuna watu watakuwa wanataka au wanataka kufika hapa, wanataka kuwasiliana nini, ungeweza kuwapa maelekezo ya moja kwa moja ili waweze kufika, na kama hata hospitali zenye sare zao wanataka kutengeneza waweze kuwapata kwa urahisi.
Ndio, kwanza sisi tunafanya kazi, tuseme watu tunaofanyia kazi ni Tanzania nzima, na sio tu Tanzania nzima, hata nchi jirani, kwa sababu kuna watu tunafanya nao kazi wako Msumbiji, wengine wapo Kenya pia. Ni watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa Tanzania hapa almost mikoa yote. Alafu pia tuna maagent pia mikoani huko. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa order, akishatoa order anatuma na size zake, sisi tuta process, tukimaliza tutamtumia moja kwa moja au tutamtumia agent wetu wa mkoani atamkabidhi. Sisi tunapatikana mitandao ya kijamii, tunapatikana Instagram Lodge Medics TZ, ukiingia pale utaona account yetu iko pale na namba za mawasiliano pia ziko pale. Ndio.
Haya basi, mimi naomba ni kushukuru sana, na naona kwa kweli ni kupongeze kwa sababu unafanya kitu kizuri na umeweza kubuni kitu cha tofauti, maana ongeza hata sasa hivi vijana wengi wanafanya wanafungua masaluni, wanafanya kazi tofauti, lakini wewe umeweza kwenda utofauti kabisa na ukatengeneza kitu ambacho sio rahisi mtu kukiwaza. Mimi naomba tukupongeze sana.
Asante.
Naitwa Neema Philbert Ndimbo, mimi ni meneja wa kampuni ya Lodge Medics. Kampuni yetu inajihusisha na ushonaji wa nguo na uuzaji wa vifaa tiba. Tunashona nguo za taasisi mbalimbali na sana sana tunadili na nguo za hospitali. Hata kama mnavyoona hapa, nguo zetu nyingi ni za hospitali. Kuna nguo za aina mbalimbali. Tunashona makoti ya madaktari wa famasia. Pia tunashona scrub ambazo tunashona za rangi mbalimbali. Kama mnavyoona kuna nyekundu, kuna blue, kuna maruni. Kwa hiyo inategemea na mteja anataka nini. Pia tunashona nguo za uniform za manesi na wakunga kama hii. Pia tunaweka na logo. Pia tunashona nguo za taasisi nyingine kama hizi kampuni za ulinzi. Pia tunashona nguo za zinazovaliwa na wafanyakazi wa hoteli, wapishi, wahudumu. Design mojawapo kama hii. Pia tunashona na makoti ambayo yanaweza kavaliwa na wafanyakazi wa viwanda. Kwa hiyo mteja yeye anasema kama anataka rangi gani, size gani, tunamshonea kadiri ya vile anavyotaka. Kama tunavyofahamu hospitali kuna vitengo mbalimbali na sisi huwa tunashona mavazi kulingana na kitengo husika. Kama hili vazi mnaloliona hapa, hili ni vazi la kuvaliwa theater, na utengenezaji wake huwa tunazingatia sana material yake. Material yake tunaangalia tunatumia yale material ambayo hayapitishi maji. Manake hata daktari anapofanya upasuaji anakuwa huru na salama pale anapomhudumia mgonjwa. Kwa kama ile halipitishi maji wala damu, na pia ni rahisi kulisafisha. Na tunalishona kwa mtindo ambao linakuwa ni free size, linavaliwa na watu wenye size mbalimbali. Kwenye ushonaji wa uniform za hospitali tunamsikiliza mteja yeye anataka nini. Design yake anayotupa sisi tunamshonea kama anavyotaka. Kwa kama hii ni sample ya design ambayo tunaweza tukaishona. Mteja anatuambia anataka size gani, au kama ameweza kufika ofisini tunampima, tunamshonea. Kati ya mavazi ambayo yanavaliwa theater, hii kofia nayo ni mojawapo. Kofia inakuwa kama hivi.
Kwa hiyo anavaa scrub, anavaa suruali, shati, anavaa na hii kofia. Kama nilivyosema kwamba kampuni yetu inajihusisha na ushonaji. Kwa hiyo tunashona nguo mbalimbali. Mbali na hizi za hospitali, za kwenye mahoteli, pia tunashona suti. Kwa hiyo tunaweza kushonea mtu binafsi au ofisi fulani, kama wanataka wafanyakazi wake washonewe suti, basi tunawashonea. Pia kampuni yetu inajihusisha na printing. Tuna print matisheti, mashati au uniform kama hivi mnavyoona. Kwa hata nguo yoyote ambayo tunashona, mtu akihitaji afanyiwe printing, anafanyiwa kutokana na logo yake anavyotaka.
Okay, ndugu mtazamaji na wateja wetu kwa ujumla, huu ni mtambo. Huu mtambo ni mtambo wa kudalizi, yani embroidery machine. Baada ya nguo kukamilika na kama mteja anahitaji kuwekewa logo, huu ndio mtambo unaotumika. Huu mtambo unachofanya, unaweka logo kwa njia ya kudalizi, yani embroidery. Kinachofanyika ni kwamba ile logo au picha ya logo tutaitengeneza, tutaibadilisha kutoka kwenye mfumo wa picha tunaiweka kwenye in 3D form, yani kwa mfumo wa uzi, alafu tutaingiza kwenye kompyuta ya mashine. Hii ndio kompyuta ya mtambo. Yani ninachomaanisha kwamba huu mtambo utakachokuwa inashona au inadalizi itafuata ulichokiweka kwenye kompyuta. Umeona ile logo au picha tukiconvert tukaiweka kwenye mfumo wa uzi, tutaingiza humu kwenye hii kompyuta. Baadaye tutaseti rangi ya logo inayotakiwa kwenye logo au mteja leo suggest rangi yake, tutaseti kwa kutumia uzi kama unavyoona uzi. Baadaye tukisha seti tunaruhusu mtambo utalani au utajiongoza wenyewe. Ndugu mteja, mtambo unapomaliza kudalizi huwa una stop, inasimama yenyewe. Ambacho kinachofanyika baada ya kumaliza huwa tunatoa kwenye mashine kama unavyoona. Tukishatoa tutakachokifanya tunasafisha kidogo kuondoa hizi nyuzi nyuzi hizi. Tutasafisha kidogo, tunaondoa hizi nyuzi hizi nyuzi. Alafu pia utageuza huku, utatoa hii stifu ili kubakiza kabisa final product. Kinachobaki ni kama unavyoona. Ndugu mteja, kwetu sisi kiwandani kwetu, kama mtu ata place order ya kushona kiwandani kwetu, baadaye tuta customize bure kabisa, yani tutamwekea logo bure. Unaona? Lakini sio kwa wateja tu ambao wanaweka order za kushona ofisini kwetu, hapana. Lakini hata kama umeshona sehemu nyingine, una chance tena, una chance pia ya kuleta kazi yako na ukawekewa logo yako. Kwa bei zetu ni very fair. Bei zetu ni bei za kawaida kabisa, na product kama unavyoiona product tunatoa kitu ambacho kimesimama kama unavyoona yani. Yani kama logo ulivyoileta na tunatoa kama ilivyo. Yani ni very quality, ni quality ya hali ya juu. Hata pia t-shirt, kama una t-shirt zako, kama una makoti yako, everything, una kofia, leta, tutakuwekea, tutakudalizia na tutakudalizia kama unavyotaka wewe mwenyewe. Asanteni.
Mpenzi Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama mmeweza kuiangalia interview nzima, mmeweza kuona shughuli mbalimbali ambazo zinajishughulisha na zinazotengenezwa hapa Logic Medics, ambapo kuna sare mbalimbali za shule, kuna sare za mahospitali, kuna suti ambazo mtu akitaka kuvaa akatokea na akaonekana tofauti kabisa unazipata hapa. Lakini pia hata zile sare za maofisi mbalimbali ya ulinzi, sare za wafanyakazi wa viwandani zinapatikana hapa. Na hata kama mna vikundi mnataka kutengeneza sare zenu ambazo zikaonekana utofauti kabisa na wengine, basi hapa Logic Medics ndio sehemu ambayo sahihi. Sisi kama Global tunawapongeza na mara nyingi tunapenda kuona vijana ambao wanafikiria zaidi nje ya box. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi IMELDA MTEMA, nyuma ya kamera niko naye Deo Nyalusi. Naomba uendelee kutizama Global TV Online, lakini kubwa kabisa hebu wafate kwenye mitandao ya kijamii our Logic Medics. Jamani, mkaone vitu vyao ni vitu vizuri, na naamini kabisa sehemu husika kama kuna wafanyakazi viwanda na nini, basi mnaweza mkapenda na mkaweza kuja kuonana na Logic Medics, mkaweza kupata sare zenu bora na zenye vitambaa imara kabisa. Asante.
Sare za kazi ni kitu cha msingi sana kwa wafanyakazi mahali popote pale, na ndio maana Logmedics Limited tunakuletea huduma ya kushona nguo za taasisi mbalimbali kama vile hospitali, makampuni ya ulinzi, mahoteli, vyuo, shule na kadhalika. Pia tumebobea katika kutoa huduma ya kudarizi, yaani embroidery printing. Sasa unaweza kupata huduma zetu kwa gharama nafuu zaidi na kwa muda mfupi. Wasiliana nasi kwa namba 0756258248 au 0679127816. Tunapatikana Idrisa Street, Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Instagram Logmedics TZ, Facebook page Logmedics Africa.